Mimi leo niko na Ibrahim Maestro, tunafanya naye story mbili tatu, tunapiga naye story kuhusiana na uchambuzi kuelekea mechi hiyo ya Kariakoo. Mechi ya kwanza Simba akiwa nyumbani alipoteza kwa mabao 5-1. Mechi hii inakwenda kuwaje?
Inapofika mechi hii, hapo ndo anainuka.
Unaona mabadiliko.
Phase ya kwanza ile duru ya kwanza ya ligi, tuliziona timu zote kama
Ziko sawa.
ziko sawa kwa sababu ya quality ya wachezaji. Lakini kumbe upande mmoja ulikuwa ni ulifanya vizuri zaidi, uliwajibika vizuri zaidi. Na upande wa pili bado mpaka sasa na wenyewe hauendelee kuwajibika vizuri, na ndio maana unaona watu kama vile wanajiuliza, itakuwaje, itakuwaje. Lakini huko mwaka unajua mimi nimewahi kuwa kiongozi kwenye hizi timu, nimewahi kuwa kiongozi Simba, wanafika. So kuna wachezaji wengi wamecheza muda mrefu, lakini unaona ajabu. Unajua kuna baadhi ya wachezaji sometimes maamuzi yanakuwa sio mazuri. Unaondoa wachezaji kwa mfano kina John Bocco, kina nani. Wakati mwingine unawakumbuka, unasema why hao walitoka.
Kina John Baleke,
Lakini nakumbuka mimi ndo nilianzisha ule mjadala, sasa bana ana shida sehemu moja mbili tatu, kwa sababu nilisema kwamba hizi bonus ambazo anatoa ni bonus angeweza kununua wachezaji wazuri. Wao wagombea wakubwa, gharama kubwa. Hizi bonus ni kubwa sana, kwa sababu unapotoa bonus ya milioni 500 hivyo. Lakini pia
pesa ya mchezaji wa quality ya juu.
kwa hiyo unapata tena hata wawili, unapata kwa juu ambaye ataenda kufanya hiyo kazi. Lakini udhaifu wa Simba ni huo na uzuri wa Young Africans ni huo.
Udhaifu sasa wa Young Africans kwa upande mmoja ama mwingine
Unajua sometimes huwezi kuona udhaifu wa Young Africans. Sio kama sio dhaifu.
kwa sababu ya matokeo. Joto linazidi kupanda na kushuka kwa wanasoka, na hii ni kuelekea Kariakoo Derby, moja kati ya dabi kubwa Afrika Mashariki. Tunaweza kusema Afrika kwa ujumla kwenye top 3, dabi ya Kariakoo huwezi kuikosa. Ni Young Africans dhidi ya Simba siku ya Jumamosi tarehe 20 Aprili 2024 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kuanzia saa 11. Kitachafuka dakika 90 zitakwenda kuzungumza ni either Simba au Young Africans. Mimi leo niko na Ibrahim Maestro, tunafanya naye story mbili tatu, tunapiga naye story kuhusiana na uchambuzi kuelekea mechi hiyo ya Kariakoo. Mechi ya kwanza Simba akiwa nyumbani alipoteza kwa mabao 5-1. Mechi hii inakwenda kuwaje? Ibrahim Maestro hapa nipo naye, mimi ni Diana Songa, nyuma ya kamera ni Hatibu Mgeja. Tupige story na Ibra, heshima yako.
Na asante.
Uko poa?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Anaonekana Mungu ni mwema.
Yeah, always.
Sawa, ni Kariakoo Derby na wanasoka wana hamu sana ya kuona mchezo huo. Nadhani na wewe pia una hamu ya kuona mchezo huo kama sijakosea.
Sisi maradhi yetu ni football. Kwa hiyo kutoka kwenye kucheza, kwenye kufundisha, bado tunazungumza. So ni maradhi yetu. Kwa hiyo haya ndio maisha yetu.
Ndio maisha yetu.
Yeah.
Tunatazamia vipi sasa Kariakoo Derby ya mzunguko wa pili baada ya kuona mzunguko wa kwanza Simba Sports akipoteza nyumbani kwa mabao mengi 5-1?
Of course, ni mechi bado mechi ngumu, lakini ni mechi kubwa. Mechi ngumu na ni mechi kubwa kwa sababu ni mechi kubwa ya nchi, mechi ya kisiasa, mechi ya kiutamaduni, mechi ya kiufundi kwa sababu mpira unachezwa ndani ya uwanja na unahitajika ufundi. Kwa hiyo ina kila kitu na ni moja kati ya dabi kubwa katika bara hili la Afrika kwa sababu ya ile vibe ambayo ipo. In terms of ufundi kiasi fulani ziko dabi ambazo zina ufundi mkubwa sana. Kwa mfano ukiangalia dabi ya Soweto ndani ya uwanja unaona ina ufundi mkubwa. Ukiangalia dabi sijui ya Egypt nayo inakuwa ina misukosuko mingi, na juzi juzi nadhani kama uliona dabi ya Egypt. Kwenye zoni yetu kuna mashemeji dabi, lakini hiyo ishakufa. Ni dabi ambayo of course ipo, dabi ipo, lakini ipo.
Yeah. Ligi yao kusimama na nini?
So ni dabi ambayo imebaki kama ni dabi ya alama kwenye football ya zoni hii ya Afrika Mashariki na Kati, lakini pia imejitengenezea umaarufu kwa vibe kubwa kati ya dabi barani Afrika kwa sababu ina mambo mengi. Ukiacha mambo ndani ya uwanja, nje ya uwanja kuna vitu vingi sana. So kwanza unakubali kwamba hiyo ndo moja kati ya maeneo mazito makubwa ni kwenye mpira wa nchi hii, dabi ya vilabu hivi viwili. Lakini ukiacha hilo, katika miaka ya karibuni Nadhani timu zimekuwa zimejitengenezea mazingira makubwa ya brand kukua, brand zake sasa zimekuwa, na unaweza kuona katika siku za karibuni, hata ukiangalia katika viwango vya kipato, hizi klabu zinaonekana pia ziko zimeingia ndani ya top 10 kwenye baadhi, kwa mujibu wa wale ambao waandika takwimu. So unaweza kuona kwamba zimejijengea ile hali ya kuaminika nje na ndani, kwa sababu pia nikizungumzia nje ni kwa sababu uwekezaji wachezaji wengi wamekuwa wakivutika kuja kucheza, lakini pia ukiangalia ndani ni kwamba pia makampuni mbalimbali yamekuwa yakiingia katika udhamini kwenye hizi timu, na nadhani unaweza kuona hata zile billboard zao siku hizi zimechafuka. So kwa hiyo kwenye mazingira ya kawaida, hiyo ndio hali halisi ya dabi ya nchi hii.
Zimejaa. Tumeona baadhi ya mashabiki wakiipa timu ya Young Africans nafasi kubwa kushinda kwenye mchezo kutokana na matokeo ya kwanza, lakini currently Young Africans amekuwa vizuri kwenye mechi zake za ligi hata pia Champions League. Kwa upande wa Simba hawampi nafasi kubwa kutokana na matokeo yake ya Champions League, lakini pia matokeo yake ya mechi za ligi kuu na kutolewa kwenye mashindano ya FA. Kiufundi zaidi unatazama vipi?
Of course it's true kwamba Young Africans wamekuwa na mwendelezo mzuri sana kutoka season iliyopita mpaka season hii, wamekuwa na kiwango kizuri since Mwalimu Nabi ameondoka. Mwalimu Nabi alipokea kijiti Mwalimu Gamondi pia, na ameweza kujenga timu nzuri sana. Ilikuwa ni timu ambayo iko very aggressive kwenye season iliyopita. Mpira mingi mirefu behind defenders, speed kubwa kwenye flanks, kulikuwa kuna speed kubwa. Wachezaji waliokuwepo kina Moloko hao kina Tuisila walikuwa ndio wachezaji dependable. Ukiangalia kwenye style of play walitegemea zaidi running kubwa. Kumekuwa kuna mabadiliko pia baada ya maingizo fulani ya wachezaji. Nisisahau pia msimu uliopita ukiacha pia running hizo kutoka kwenye flanks, bado walikuwa na striker ambao ni prolific, Fiston ambaye alikuwa alibeba show nadhani yote ya timu. Kila mechi utamuona jina lake litakuwa linaapia, kwa sababu kama hajafunga atafanya kitu tu. So ukiacha hayo, msimu huu kumekuwa kuna utofauti, hasa baadhi ya maingizo ya wachezaji wengine walikuwepo, lakini pamoja na kuwepo wamekwenda sasa na mfumo wa mwalimu ambaye imekuja. Kumekuwa kuna timu imekuwa na uwezo mzuri sana wa kucheza katika sehemu ya midfield, yani eneo ambalo ni strong la Young Africans ni kwenye zone ya midfield. Hili limekuwa ni eneo zuri na gumu sana kweli, kwa sababu wamekuwa wakitawala sana katika mechi zao zote, na hata katika mechi ya mkondo wa kwanza, ile phase ya kwanza ya NBC Premier League, nadhani uliona Young Africans wame dominate zaidi katika sehemu hiyo ya midfield. Lakini kingine ambacho kipo msimu huu ni kwamba wanafanya zaidi pressing kuelekea katika ile final third. Timu nyingi zimekuwa zinapata wakati mgumu kukutana na Young Africans kwa sababu wamekuwa wakizuiwa kuanzia juu, na wachezaji wake wamekuwa wanafanya pressure kubwa katika eneo lile la kushambulia. Wanapopoteza mpira, basi mara nyingi wamekuwa wakipambana kuhakikisha wana retain mpira na kuanza kushambulia tena pale pale, kitaalamu wanasema breakthrough. Sasa wamekuwa ni timu ambayo ina vionjo vingi, quality players, wachezaji katika sehemu ya kiungo. Aziz kwa msimu uliopita na mwanzoni nilipata mahojiano fulani na nikawa nasema kwa alichokisoma Aziz kwenye season iliyopita, season hii nadhani anaweza kuwa moto zaidi. Ingizo la Pacome, ingizo la Max Nzengeli limetengeneza pia uwiano mwingine mzuri sana katika sehemu kwenye zone hiyo ya midfield. Some of the players wapo pia katika timu toka season iliyopita, lakini pia na wenyewe kiasi fulani mimi naona kwa mtazamo wangu bado viwango vyao vinaendelea kuimarika. Hao kina Dickson Job katika sehemu ya ulinzi, kina Bakari, akina Ibaka endelea kuwa kiongozi mzuri, goalkeeper endelea kuwa kiongozi mzuri, lakini ingizo la fullback wa kulia yao Kouassi limekuwa pia ni ingizo lingine ambalo limeleta chagizo kubwa sana katika timu, kwa sababu anapovuka baada ya kuzuia, akisogea katika sehemu ya mstari wa katikati, Anaongeza idadi ya midfielders na anacheza kama midfielder, na kama umeweza kuona naye pia amekuwa ni one of the assist kwenye team. So ukiangalia huu ni uzuri wa Young Africans. Simba wanasuasua pamoja kuwa unaiona ina wachezaji ambao wana quality. Ukianza kumtaja mmoja mmoja wana quality, lakini kumekuwa na makosa, mlolongo wa makosa mengi, ndio maana unaiona ile timu eneo ilipo. Kiukweli ni kwamba moja kati ya area ambayo imekuwa ni ngumu sana kwa Simba, kwanza wanatupa sana mipira, wamekuwa wakipoteza sana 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 mipira, na bahati mbaya nyingine wamekuwa defenders wake, wana defenders wawili sana wazuri sana katika sehemu ya defend, huyu ile Malone na huyu mwingine, hapana, huyu Inonga, Baka Inonga.
Shemalon na Ibra Baka Inonga.
Hawa ni ball players, akili nyingi, uwezo mkubwa kwenye mapambano moja kwa moja, nice tacklers, lakini shida ambayo inawakuta wanafikiwa kila wakati. Ukiwachukua wale ukawahamisha ukawapeleka kwenye upo side ya Young Africans, kwa Young Africans ilivyo, oh, ina maana hii timu nyingi kufika mbali sana. Kwa hivyo ukiangalia kwa mtazamo wa haraka haraka, moja kati ya area ambazo zimekuwa ni ngumu ni kutupa sana mipira Simba, lakini pia area nyingine ni wanafikiwa sana, yani eneo lile la final third, robo ya tatu kwenda kwao, ina maana kama sio defenders kufanya kazi ya ziada, basi goalkeeper atakufanya kazi ya ziada. Na nadhani umeweza kuona hata goalkeeper kama Ayubu amekuwa ni mmoja kati ya wahanga wa kufanya saves nyingi.
Ayubu Lakred. Yeah, lakini bahati mbaya zinakuwa zinaingia.
Bahati mbaya, of course, sasa wakati mwisho wa siku ukikutana na watu ambao wanaweza kucapital hizo nafasi, wanakufunga. Kwa hiyo kwenye mazingira haya yaliyopo, haya ni matatizo. I mean, hizi ni areas ambazo zina matatizo makubwa sana kwa upande wa Simba. Lakini bado pia kuna area nyingine ambayo pia imekuwa ngumu, ni area ya ushambuliaji. Hapa kumekuwa ni kidonda na wamejaribu kuingiza wachezaji wawili kwenye dirisha dogo. Unaingiza mtu kwenye dirisha dogo, lazima aje acheze. Kama akija na hakusaidii kitu, ina maana bado hujafanikiwa. So hawakufanikiwa pia kwenye hilo. Wameingiza watu, lakini bado wale watu hawajaweza kuwasaidia na hawajakuwa threat katika ile kwenye uso wa timu pinzani nyingi.
Pinzani.
So haya ni matatizo makubwa pia, na hata wanapopata baadhi ya nafasi wamekuwa wakizitupa pia sana, si umeelewa? Na nadhani wana struggle sana mpaka uzipate zile nafasi, mwisho wa siku zile nafasi zinakuwa zinapotea. So hii ni tofauti baina ya timu hizi mbili, and that's why swali lako linasema kwamba mashabiki wengi wanaiona Young Africans kama inayo nafasi kubwa zaidi kuliko Simba kwa mtazamo huo. Yeah.
Tunaweza tukasema kwamba sasa tayari Simba ndo ina mastrika wale ambao pia Mwalimu Benchika amekuwa hawapi pia nafasi kuwatumia. Kitu gani Simba Sports wanatakiwa kukifanya sasa, hata wale wachezaji ambao wapo kwenye kikosi basi waweze either kufanya hata mchezo kuwa sare kuliko kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao au kushinda kabisa, kwa sababu Simba Sports akipoteza mchezo huu ile nafasi yake ya pili inaonekana kwa ndogo, inaendelea kuwa ndogo.
Wachezaji ndio hao waliopo, na nadhani unachosema mwalimu kutokutumia baadhi ya wachezaji ambao wameingia katika dirisha dogo kuna sababu. Tusione ajabu. Kwa sababu gani? Mwalimu ndo anashinda na wachezaji wiki tu wiki, anakaa na wachezaji wiki kwa wiki, Jumatatu tu, Ijumaa na Jumamosi mechi. Hakuna mwalimu apendi timu yake ishinde. Ukiona mchezaji yupo na hapati nafasi kwenye timu, don't think kama makosa ni ya mwalimu. Fikiria kwamba kumekuwa kuna tatizo la huyu mchezaji kuelekea katika mchezo husika, either kushika yale ambayo mwalimu anataka, kutokufanya kile ambacho mwalimu anataka ifanyike throughout the week kuelekea katika mchezo husika hivyo. Lakini umesema kwamba possibility, uwepo, kushinda, hawa waliokuwepo, yote, hata wewe unaonekana kama moyo wako kama unahisi kwamba hii mechi inaweza kana iko upande mmoja. Iko hivi. Mechi ya namna hii, mechi ya Simba na Yanga pia ina kitu hiki. Huko wakati kuna mmoja anakuwa bora sana,
Bora hapa anapoteza mechi.
alafu huyo ndio anakuwa anapoteza mechi. Hii ndio mechi ya Simba na Yanga jinsi ilivyo. Na kuna wakati kuna mwingine anakuwa mbovu sana, inapofika mechi hii hapo ndo anainuka.
Unaona mabadiliko.
Phase ya kwanza ile duru ya kwanza ya ligi tuliziona timu zote kama
Tuko sawa.
ziko sawa kwa sababu ya quality ya wachezaji. Lakini kumbe upande mmoja ulikuwa ni ulifanya vizuri zaidi, uliwajibika vizuri zaidi. Na upande wa pili bado mpaka sasa na wenyewe hauendelee kuwajibika vizuri, na ndio maana unaona watu kama vile wanajiuliza itakuwaje, itakuwaje. Lakini huko mwaka unajua mimi nimewahi kuwa kiongozi kwenye hizi timu, nimewahi kuwa kiongozi Simba. Tulikuwa na timu ya vijana wengi na tumekutana katika wale wale vijana, timu inacheza na zaidi ya nusu ya vijana, alafu inapoteza bao mawili, sio kama hivi ilivyo bao mbili. Na kuna mechi timu ili draw 3-3 katika mechi moja kati ya yani wachezaji kutoka timu za vijana walitumika sana.
Yaani timu ya wakubwa inacheza na timu ya vijana ina draw.
Tulitumia wachezaji wa vijana kutoka Simba B, ambao Simba kikosi cha vijana, nusu ya timu kukuta katika mechi kubwa kama hii. Mechi ya kwanza na tulipoteza goli 2, lakini kwa mechi nzuri sana. Na kumbuka one of the seniors alipoteza mkwaju wa penalty upande wetu, alikuwa ni Musa Mude. Lakini vijana walicheza vizuri sana, tofauti na amna mtu ambaye alitarajia. Lakini pia kuna mechi ambayo hawa vijana walisawazisha goli 3 wale wale. Unaona sasa tofauti jinsi ilivyo, eh? Lakini ni imani. Kwa nini sasa nasema hivi? Nasema baada ya kutumika sana hao wengine wachezaji wa kigeni na nini, umesajili sasa hao
Mchezaji wa nyumbani kina Mohamed Hussein na kina Shomari Kapombe.
nasema baada ya kutumika sana pia wachezaji wa kigeni kutoka nje nchi. These players ambao umesajili, kwa mfano kina Chasambi, kina Karabaka sijui, kina wale kijana kutoka prison, kina hawa, ukiniambia wanao nafasi ya kucheza katika timu, kwa sababu pia Simba pia imekuwa na wachezaji ambao wamecheza muda mrefu sana, miaka 5, 6, 7, wapo.
Sasa Israel,
Sasa kuna kipindi fulani unaweza ukawalaumu sana, lakini unatakiwa
mechi 30 za ligi wapo, za Champions League, FA, Mapinduzi Cup
Champions League wapo, FA wapo, kiukweli timu ya taifa wapo.
wapo.
Sio kwenye mazingira ya kawaida unasema kwamba unaweza ukamlaumu leo, unamlaumu Shomari, lakini ujiulize kati ya mechi ngapi? Mechi zaidi, mechi na mechi na mechi na mechi, yupo tu, yupo tu, yupo tu. Hawezi kuwa Shomari wa miaka 3, 5 iliyopita. Leo unamuona mtu kama Shabalala, of course katika wachezaji ambao wamecheza muda vizuri sana, kwa mfano kwenye season hii kama nahodha amefanya vizuri, ametimiza sana wajibu wake, lakini kwenye matukio ambayo ni collective, timu imepoteza naye akiwepo, lakini unaona jinsi gani anapo struggle. Amecheza vizuri lakini bado wana struggle. So kuna wachezaji wengi wamecheza muda mrefu, lakini unaona ajabu. Unajua kuna baadhi ya wachezaji sometimes maamuzi yanakuwa sio mazuri. Unaondoa wachezaji kwa mfano kina John Bocco, kina nani, wakati mwingine unawakumbuka, wakati mwingine unawakumbuka unasema why hao walitoka.
Kina Jean Baleke.
Umeelewa? So unakuta kuna sehemu bado pia club kama club ina lack. Juzi juzi hapa kulikuwa kuna mjadala kuhusiana na mwekezaji, lakini nakumbuka mimi ndo nilianzisha ule mjadala, sasa bana, no, no, no. Ana shida sehemu 1 2 3, kwa sababu nilisema kwamba hizi bonus ambazo anatoa ni bonus angeweza kununua wachezaji wazuri, wao wagombea wakubwa, gharama kubwa. Hizi bonus ni kubwa sana, kwa sababu unapotoa bonus ya milioni 500 hivyo, lakini pia
Pesa ya mchezaji wa quality ya juu
kwa hiyo unapata tena hata wawili, unapata wa juu ambaye ataenda kufanya hiyo kazi. Lakini upande pia wa pili pia vipi kuhusiana na board of directors, huu viongozi katika bodi, na wao wana concern, kwa sababu hata hizo pesa walizokuwa nazo labda ni rasilimali chache ambazo zinatumika za club kununua wachezaji, bado pia hazikuleta wachezaji ambao ni ambao watawekwa, watakuwa competent, watapambana, wataweza kupambania bench ya club.
ni wazuri.
Sawa, na wao pia wana concern. Kwa hiyo sio matatizo kama labda ningesema kwamba matatizo yangebaki kwa mwekezaji pekee. No, hata wao viongozi wana concern because wao ndo wapo sasa kwenye hilo gurudumu la.
Swala la kufanya maamuzi.
Yes. Yeah.
Tulizungumza pia na yule scout wa Simba kuhusiana na wachezaji, akasema kwamba issue ya sio kwamba haleti wachezaji wazuri, wachezaji wazuri anawaleta, lakini wamekuwa hawapiti.
Uh-huh.
Kwa mfano anaweza kuleta wachezaji watatu, mmoja yuko kwenye klasi ya juu zaidi na nini, lakini wakishafika kwenye timu anasema pesa ya kuwanunua hawa hakuna. Lakini tunaambiwa Mo Dewji alitoa pesa kwa ajili ya usajili, alitoa bilioni 2, dirisha dogo alitoa zaidi ya milioni 900 kwenye usajili.
Hii labda nadhani kitu gani kifanyike pale Simba? Mo Dewji asimamie usajili wake peke yake?
Kwa hiyo unakubaliana na maneno yangu yote kwamba upande mmoja kwa mwekezaji inawezekana kuna problem, upande wa pili pia kwa viongozi unaonekana pia kuna problem.
Yeah. Kuna shida kwa viongozi. Shida.
Kama scout anakuambia umefanya naye mahojiano, anakuambia kuna klasi ya wachezaji ambao tumeleta quality ya hali ya juu, lakini gharama zimekuwa ndogo. Sasa rudi nyuma, nimekuambia hivi, hizi bonus za 500 mia ngapi, si ndio zingeweza kuchukua wachezaji?
Zingeweza kuchukua wachezaji.
Umenielewa vizuri eh? Sasa je, hao ambao wamekuwa na class ambao gharama zao zimekuwa kubwa, hapa kati ya viongozi na mwekezaji nani analaumiwa?
Wataanza viongozi kwanza.
Naanza viongozi, sio? Kwa sababu pia je, kama hawana pesa hiyo? Lakini pia siku za nyuma kwa sababu siku za nyuma pia mwekezaji kwenye mazingira yake alisema kwamba wakati wakisubiri transformation atafanya shughuli hizi za kuleta wachezaji wazuri, kusajili, atasaidia kusajili wachezaji wazuri hivyo.
Watalaumiwa mwekezaji.
So nadhani hili ndio jambo ambalo la msingi sana. Sio muda sasa hivi kwa mfano anasema baba kuyazungumza sana haya, kwa sababu haya yashazungumzwa sana.
Nishazungumza.
Lakini the most ni kujua watu sehemu gani wameanguka. Nimeona kuna vikao na nini na kila kitu, lakini kitu cha kwanza ukiona kitu kinapigiwa sana kelele, taasisi inapigiwa sana kelele, na wewe kama ni kiongozi, basi the most ni kukaa na kujitafakari wewe kama kiongozi. Je, niko sahihi ama siko sahihi? Naenda kwenye direction ambayo ni nzuri ama siendi kwenye direction ambayo ni nzuri? Sio, unanielewa vizuri? Ni lazima ujitengenezee mazingira kila siku ya kutambua kama uko kwenye direction sahihi ama sio direction sahihi. Na wakati mwingine unakubali kuwajibika, unasema da, ba mimi hii ni concern ya kwangu, hii shida ya kwangu, nahitaji kuirekebisha hii shida.
Ni kwangu.
Hau sasa kazi kwako, lakini ujitambue kwamba unapaswa kurekebisha hilo tatizo. Tatizo lipo, lakini sasa here we are not talking about tatizo. Nadhani umeingizia tu hiyo kuhusiana na nini, na nimekupa mifano ya nyuma. Talking about mechi ambayo inakuja kesho kutwa. Udhaifu wa Simba ni huo na uzuri wa Young Africans ni huo.
Udhaifu sasa wa Young Africans kwa upande mmoja ama mwingine
Unajua sometimes huwezi kuona udhaifu wa Young Africans. Sio kama sio dhaifu, sio sababu ya matokeo, because they are playing.
kwa sababu ya matokeo.
Sio, unaelewa? Kwa sababu kama wakitupa mpira with immediately effect, wanataka kuretain ile possession. Do you understand? Na wanafanya hivyo, wanakaba juu huko, wana timu imepoteza mpira na nini, unaona wanaanza kupata ule mpira kurejesha kwenye himaya. Sio, umeelewa vizuri? Sometimes wanaweza kuwa wanashinda labda hawakucheza vizuri. No. Wakati mwingine unatakiwa ushinde. Unaweza ukashinda hauchezi vizuri. Correct kabisa. Unashinda lakini haujacheza vizuri, lakini kwa sababu kuna kitu unakihitaji cha muhimu, alama tatu. Ukizipata fine. Sometimes kuna game ambazo unaingia unaona zinakuwa ngumu kwa sababu pia unakutana na wenzako ambao wamejiandaa. Kama unakutana na timu ambayo imekaa inakaa imepake basi, unasema inazuia na watu 9. Sio, hauna sehemu ya kupenetrate ya kufunga. Umebahatika kupata goal moja labda kupitia set pieces au na nini. Si alama tatu ushapata. So la msingi ni kupata hizo alama tatu. Know how to play hizo game. Ziko game zingine zitakuwa ngumu kuzitengenezea mazingira hayo ya kushinda huku unacheza vizuri, haya hamna. So unataka ushinde whatever, and by wasema by hooks or crooks you hivyo. So kwenye mazingira hayo unaweza kuiona Young Africans iko. Sio kama haina mapungufu, sometimes inakuwa ina mapungufu. Lakini nikuulize swali, mara ngapi umeona Jigi anafikiwa fikiwa?
Mara nyingi.
Anafikiwa mara nyingi? Serious?
Kuna baadhi ya mechi naona anafikiwa, kuna baadhi ya mechi naona kabisa hapa.
Mara ngapi katika mechi?
Mara nyingi huwa afikiwi kutokana na ubora wa madefender ambao Young Africans wanao.
Umeangalia na sio ubora wa defenders kwa Young Africans, ubora kuanzia katika sehemu ya mbele. Kama unaanza kufanya block kuanzia katika final third, unapokuja katika midfield bado ni pagumu kupapita, utawafikia central defenders ngapi? Ni ngumu, sio? Unless upige mpira mirefu hivyo na mtakimbizana, goalkeeper anakuwa wa kwanza. Do you understand? So kama hawafikiwi, sio kama hawafanyi makosa.
Ndani ya mchezo makosa yanafanyika, wao nao ni binadamu na wanafanya makosa, lakini kwa kiwango kipi wanafanya hayo makosa? Hicho kiwango kidogo ndicho kinakusababisha wewe uone kwamba hawafikiwi. Hicho kiwango kidogo ndio kinakusababisha ukione kama hawafikiwi. Kwani wachezaji wa Simba wakiamua kusema now let's run, tuwajibike, acha tukimbie, tuwajibike sasa, tukimbie, tuwajibike, utaona game tofauti pale. Remember game ambayo Yanga alifungwa goli 2-0. Game Simba walicheza kwa nguvu sana. Kwa nguvu waliingia with plan na kila kitu. Kwanza unajua I don't believe kwamba Young Africans, yani Simba wanatakiwa kucheza papa kama wanavyocheza Young Africans. Ni falsafa ya Simba kucheza mpira papa hapo. Walikuwa wanasema biriani, sio?
Ya biriani.
Halipo sasa hivi. Halipo kwa sababu hao wachezaji ambao wanatakiwa kufanya hivyo bado hawapo, hawafanyi hivyo. Umeona bana? Class players wapo kina Chama. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wapo. Nini kinachofuata? Kinachofuata ni kuwa na wachezaji hao kuwa na ile nini unasema? Ile heart ya kupigana, spirit ya kupigana.
Spirit.
Ipo. Kama haipo huwezi kukutana na matokeo. So what are they supposed to do ni kuhakikisha kwamba na wanapigana kuipigania badge ya Simba ili kufanya ile game iwe tofauti na vile ambavyo watu wengi ambavyo wanaifikiria. And because nasema hivi kwa sababu I know wanaweza. I know wanaweza. Wenzao wako na spirit ya hali ya juu sana. The way team inacheza kwenye mazingira, nielewe tena. Sio kama haifanyi makosa, iko inafanya makosa. Lakini unaona kwa kiwango gani? Ni hapo tu yani. Unafanya makosa yanayoonekana. Si umeelewa? Wewe wakati mwingine unaweza kuona hata Simba wana kwenye mashindano haya ya kimataifa leo wanacheza. Iangalie mechi ya Yanga na Mamelodi Sundowns. Alafu angalia mechi ya Simba na Ahly. Simba na Ahly, wale Ahly unaona the way wamefa ukomavu, wana kuna wacha Simba wacheze mpira. Mechi zote mbili. Simba wanacheza wao wanakuja hapo wanafunga. Sio? Angalia Young Africans. Acha leave Mamelodi Sundowns wacheze. Tunatoka kidogo tutaka kwenda kufunga, wanajua kabisa hawa wana uwezo. Sasa angalia tofauti ya hizi timu hapo jinsi zilivyo.
Kumekuwa na hiyo pia ya kuhusiana na spirit kwa upande wa Yanga na upande wa Simba. Yanga wanaonekana kuwa na spirit kubwa kwenye kupambana, lakini kwa Simba pia sio sasa hivi. Miaka ya nyuma tulikuwa tukiona kwenye Champions League Simba akicheza kwa Mkapa, unaona kweli Simba imecheza kwa Mkapa na tunaona matokeo. Kwa sasa hiyo hali kama haipo. Kushuka kwa spirit ya wachezaji kunatokana na nini?
I say, hii sasa ni swali la viongozi. Hili ni swali la uongozi. Simba ili set standard kwenye mashindano ya kimataifa. Na ndio maana umeona hata kwenye kufuzu kwenye hatua ya quarter final, mechi ya mwisho mapambano yalikuwa ni makubwa sana. Umeelewa? Unaona timu inacheza kwa spirit ya hali ya juu sana. Sometimes unaweza kusema kwamba wakati mwingine pia na wenyewe wanadharau hizo games za ndani. Mechi za ligi ni marathon. Unafungwa leo, sasa kesho nitarekebisha. Lakini ukishapoteza mechi mbili, mechi tatu, umeachwa. Kama sasa hivi una struggle kupata hizo, maombi yamekuwa mengi, una struggle, Mungu fulani anguke, fulani anguke, fulani anguke, ndio hapana.
Maombi ni mengi.
Na kuna mifumo tofauti sasa hivi kwa sababu ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Kuna African Football League inakuja sasa hivi, kuna CAF Champions League. I don't know kama itakuwa Confederation Cup itakuwepo, kuna possibility.
Confederation kama possibility ya
Unaelewa? Ndio maana idadi ya timu iliongezeka, kuna timu 16 kwenye African Football League. Sasa unajaribu kuwaza timu 16 katika African Football League, ina maana kitakachofuata ni CAF Champions League. Si umeelewa vizuri? Haya, hata kama wana nafasi, kwa sababu vigezo viko tayari kwamba Simba wanao nafasi kwa sababu ya performance ya miaka hiyo minne mitano nyuma, performance yake iko hapa.
4.
Lakini the more unakwenda
Ndimo unapunguza.
utapunguza, kwa sababu kama uweze kushiriki vizuri, sasa ushiriki unakuwa ni mgumu, utapunguza tu hizo alama. Ukipunguza, kuna timu zishapunguza alama. For instance Europe, unaona club bingwa kwa mfano ya dunia, mashindano makubwa ambayo ina hela nyingi. Ukiangalia leo Hispania, ambapo ulizoea kuiona Barcelona na Real Madrid, pembaki Real Madrid wanakwenda na Atletico Madrid, lakini Barcelona hawapo, hawawezi kwenda, hawana nafasi. Do you understand? So huko wakati utakuwa unapunguza hizo alama zako, unapunguza, unapunguza, lakini nani sababu?
Konseni wana viongozi, konseni wana wachezaji.
Lakini hata wewe umecheza mpira, kuna wakati huwa inatokea mnapambania zaidi timu, lakini kuna wakati kuna baadhi ya vitu vinatokea vinawapunguza morali ya kuendelea kupambana. Kuna vitu gani kama hivyo vinaweza vikachangia labda kupunguza kwa morali kwa wachezaji?
Of course vitu vingi, morali inachangiwa na vitu vingi sana kupungua. Huwezi kujua ndani kuna nini. Wachezaji wanaishi vipi na viongozi, mwalimu, dressing room zikoje? Sio, unaelewa vizuri kabisa. Wachezaji kwa wachezaji ndani ya timu, maelewano yapo, sio? Umeelewa? Alafu mwisho kabisa yourself, wewe mwenyewe mchezaji, nataka nifanye nini?
Mchezaji.
Kwani unadhani ukiwa umeshuka kiwango jioni? Ni kwa sababu kila unapogusa mpira kwenye mazingira na maamuzi yako, spectators, mashabiki wana ya kwao. Unajua hawa wanakuwa wanajua mpira kuliko mtu mwingine yeyote. Unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Mentality.
Mchezaji.
Ah, ule si angekupiga pale.
Lakini hayupo kwenye pitch.
Yeye hayupo. Ajui jinsi yule mguu haukuweza kuinuka pale kutoka. Do you understand? Ndio maana nakwambia hawa wanajua mpira zaidi kuliko wanaocheza.
Wanaocheza.
Japo hawafahamu, lakini wanajua kuliko wale ambao wako ndani. So hiyo mwisho, it's yourself. Niko sawa? Nimecheza mechi ngapi? Kuna kipindi umechoka. Mwalimu, kuna moja mbili tatu. Fanya consultation na mwalimu. I think nahitaji mapumziko. Yes. Mwalimu akakupa mapumziko.
Wengine sasa ndio hiyo, kuta mwalimu anaona kabisa nimechoka, mwalimu akigeuka kwenye benchi panakuwa pagumu.
Issue nyingine hiyo ni issue nyingine. Yaani hiyo ni issue nyingine ambayo ni ngumu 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 sana. Hiyo ni kukosa depth ya squad. Hauna depth kwa sababu umefanya usajili mwenyewe, kwa umefanya usajili na hauna depth ya squad, utafanyaje? Ndio matokeo yake yatakuwa hayo. Hauna kitu cha kufanya tena. Na ulisikia mwalimu asema, sina benchi kasi, alisema kwamba nimemaliza kila kitu, sio? Kila nikigeuka nikiangalia nimemaliza kila kitu. Na sometimes kuna sauti zinasikika kwamba mwalimu akiulizwa kwa mfano hawa wachezaji ambao wamekuja vijana, sema no, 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 no. Sio kwa msimu huu. But hawa walikuwa wanacheza katika ligi na walikuwa wanakutana na Simba, wanatoa upinzani, sio? So sometimes mwalimu anataka kujilipua, anasema hapana, let me give them chance,
Kuna mashabiki pia nyuma.
kwa sababu ni nani ambaye yuko responsible na kiwango cha mchezaji?
Mwalimu.
Correct. Sasa kuna mawili. Kama unakubali kwamba mwalimu ndio yuko responsible kwenye kiwango cha mchezaji, and bado pia unatakiwa ukubali kwamba mwalimu anaonekana kafanya kazi aliyotaka ya kwa hali na mali, lakini bado ameona imekuwa ni ngumu. Kila siku anakuambia bana, hii ni A, wewe unasema E. Hii A, wewe unasema E. Kwa hiyo naye umfikirie kwenye njia hiyo nyingine.
Tuzungumzie kuhusiana na vikosi sasa. Wewe ulishawahi kukiri na ulishakuwa kwa kiongozi wa Simba, obvious. Kwa upande mmoja ama nyingine wewe ni shabiki wa Simba. Ni mechi iliyopita ya 5-1.
Hivi ni kuna mshabiki na mwanachama.
Wewe ni mwanachama. Basi sawa. Kwenye mechi ya 5-1 tuliona Aishi Manula akiwa ametoka kwenye majeraha, hajacheza mechi nyingi, lakini anaenda kwenda kuanza kwenye mechi kubwa ya dabi. Lakini ndio hivyo akapoteza kwa mabao 5-1. Manula amepata injury sasa hivi. Kuna Ali Salim, kuna Ayub Lakred. Ayub Lakred na yeye ambaye hana match fitness, kama mechi mbili ameshindwa kucheza kwa sababu ya matatizo mawili matatu ya kifamilia ambayo alisafiri yuko be.
Nani kasema hana match fitness? Nani kasema hana match fitness?
Si kwa sababu alicheza mechi mbili, kutokupata mechi mbili za mashindano, naingia kwenye mazoezi afu kuna mechi kubwa ya dabi ya Kariakoo.
Hapana. Umesahau kama kacheza mechi kubwa mbili za Ahly ni juzi tu hapa.
Yeah, kacheza mechi kubwa sana. Yeah. Ahli.
Yeah. Match fitness ipo tu. Match fitness haitoki kwa kutokucheza mechi mbili. Kwanza hilo uelewe.
Tuanzie hapo sasa, kuanzia kwenye goalkeeping, possible squad yako nadhani ambayo inaweza ikaipa ushindani mkubwa Young Africans kwenye mechi ya kesho.
Huenda ikaenda kuandika historia ya Simba kutoka Simba kufungwa 5 na kurudisha 5-1.
I'd say wachezaji wa Simba ni wale wale bana. Wachezaji wa Simba ni wale wale bana. Line up ni ile ile tu. Kiukweli ni kazi. Mimi unajua siwezi kuwa mtabiri kukaa kwenye viatu vya mwalimu nikasema mwalimu anatakiwa mchezeshe fulani na fulani. Hii ni area ambayo kwanza area ya ufundi inahitajika kuheshimika sana. Right? Ni lazima tuheshimu hiyo area ya ufundi. Kuheshimu maamuzi ya mwalimu ni kitu cha msingi sana. So to me kuzungumzia kwamba mwalimu anapaswa kumpanga fulani na fulani akakaa nje si sahihi.
Kwa namna moja unaweza hii inaweza ikawa ni squad kwa sababu kuna kutabiri pia. Unaweza ukawa sio mtabiri ila ukaona kwa hawa wanaweza wakaleta upinzani.
Sasa mimi si mtabiri ndugu. Mimi no, mimi sio mtabiri ndugu wangu, sio mtabiri. Na yani katika vitu ambavyo huwa naepuka ni hilo, kwa sababu timu ina wachezaji 25, 27, 28, 30. Umeelewa? How can I say mwalimu anatakiwa kuanza na Jobe wakati mimi siko mazoezini? Yeye amekaa na mazoezini muda mwingi. Kama mazoezini muda wote. Mimi sienda mazoezini. Mimi naangalia hapa, nasubiri mechi kuona. Nikiona namna gani. Siendi mazoezini. Eneo la ufundi. Alafu ukisikia mtu anaanza kuzungumza unajua ataka kucheza fulani, hapa ataka kucheza fulani.
Ulikuwepo kwenye mazoezi
Ulikuwepo kwenye mazoezi? Umeona hiyo performance ya huyu mtu mazoezini? So nadhani unaona, mimi si muumini wa hiyo. Still kwenye eneo hili na respect eneo la mwalimu, japo ukiniambia nitakwambia naona kwenye siku, ukiniambia kwenye siku za karibuni umeona kina nani wanaweza kucheza vizuri, nitakwambia namuona yule goalkeeper Ayubu always is there, na nadhani ndio goalkeeper ambaye anafanya saves nyingi. Kwenye form yake yuko vizuri sana. Ukiangalia namwangalia Shomari, namuona of course Shomari ni yule yule, lakini namuona Shomari kama sasa hivi naye anahitaji mapumziko, asaidiwe na mtu mwingine. Naona Israel can play pia, bado nani Mohamed Hussein anaweza kuendelea kucheza kwa sababu he's there na performance yake iko. How defenders ndio waliopo wawili, lazima wawe wepo. Ukiacha wao defenders wawili, timu ina midfielders wengi, si Ngoma ina Kanuti, si nani. It's a matter of mwalimu kujua ni nani ambaye anataka kucheza katika eneo hili. Unajua pia bado Simba inacheza slow sana. No style of play. Yani ni slow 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 slow. Si umeelewa? Slow kutoka kwenye hii transition unakwenda kwenye zone ya midfield, paka kwenye ile improvisation unakwenda kumalizia, basi unaona bado timu iko slow, haichangamki, haichangamki, haichangamki. So unashindwa kujua ni nani ambaye, lakini sawa, give them chance, but these boys, nani Chasambi, you can see the speed.
Chasambi
Israel iko mechi moja Young Africans, unamkumbuka Mapinduzi Balama alipangwa na mwalimu nani pale, alikuwa ni hapana, mwalimu Zahera,
Balama ya kona Nabi au huyu Mkongo Zaire
na alifunga goli zuri sana katika mechi dhidi ya Simba pale. I remember back in the days timu inapangwa Young Africa, fullback wa timu ya taifa ni Captain Shadrack Nsajigwa, anacheza Young Africans upande wa kulia. Simba unapanga timu, unampanga Edward Christopher, teenager, alafu na kazi anayoifanya yule Edward Christopher mbele ya Shadrack, unasema yes, mdogo, lakini unaona kazi ambayo anakwenda kuifanya. Unakumbuka hizo mechi kama hizo. Singano unamkumbuka jinsi mambo alikuwa anayafanya kwa dogo, lakini kazi alikuwa anafanya ni kubwa. So sometimes unajua unaweza kusema kwamba no, unajua sometimes line up ni gamble, kama ilivyokuwa na usajili it's gamble, kama ilivyokuwa ni substitution gamble.
ya usajili.
Hapana, nakaa natazama nasema hapana, this one can play. Nawaza sema hapana, this one can play, bas unampa nafasi anacheza. So nadhani ni nafasi zaidi ya vijana kupata nafasi zaidi kucheza kwenye ile timu.
Tunaweza kusema na inaweza kuwa ni dabi ya mabao.
Possible. Ni game ambayo inaonekana ni game ya wazi sana kwa sababu naiona nikwambia Simba inafikika, eh? Sio?
Na flow ya timu unajua papa mechi inakuwa iko open sana. Yes. Mabao yapo. Yaani I can see, naona kabisa kuna flow ya goals ipo. Unless timu moja itaamua iseme sasa hapana, wacha tukae katika area yetu. Tuhakikishe kwamba hapa tunalinda. Hawa paka hapa mpaka wafikie, yani mwisho wao ni hapa.
Waishie kwao.
Waishie hapa katikati hapa mwisho. At least unaweza kutengeneza mazingira. Lakini kama timu zitacheza hivi open game, hey, there's a flow of goals. Kabisa. Kama itakuwa ni yani wachezaji watacheza the same same to game iliyopita, wakasema kwamba yani pasipo kuheshimiana. Unajua wakati mwingine unatakiwa useme hivi, huyu ana uwezo. Huyu nikifanya maskhara atanizidi. Sio, umeelewa? Respect. So unamheshimu, unaacha unasema ngoja. Unamheshimu, unasema a, acha nitulie kidogo. Sitaki kuvuka hapa mpaka pale. Lazima nitulie. Kwa ukishamheshimu, at least hiyo discipline ya mchezo itakuja na watu watafanya vizuri. So kwenye mazingira hayo, to me bado nasema kwamba discipline ya mchezo ndio area ambayo inaweza kuwa ni nzuri katika kuelekea mchezo huo. If somebody ataamua kwamba hebu wacha mimi nijilipue, wacha nikimbie, wacha nitoke, wacha nifanyeje pasipokuwa na utaratibu maalum, you're going to die. Utaenda kwenye wakati mgumu tu sana. Yeah.
Asante.
Karibu sana.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nilikuwa na Ibrahim Maestro tukifanya uchambuzi kuelekea mchezo wa Ligi Kuu ya NBC, mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo mkubwa ambao Watanzania wengi wanausubiri kutazama. Kupata maoni yake, umemsikia akizungumza mambo mengi kuhusiana na mbinu za wachezaji, mbinu za timu hizi mbili, upi ubora lakini pia upi udhaifu. Hii ni Mwananchi Digital, mimi ni Diana Songa. Nyuma ya kamera ni Hatibu Mgeja. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwenye platform zetu zote za mitandao ya kijamii, YouTube kama Mwananchi Digital, lakini Instagram tunapatikana kama Mwananchi_official, lakini pia kuna Mwanaspoti_tz. Pale utapata stori zote za kimichezo lakini pia za kiburudani.